Mwenyezi na Baba wa huruma na rehema, unatupenda, unafanya upya uwepo wako ndani ya kila mmoja wetu kila wakati, na tunapokukimbilia wewe unatia nguvu hilo tamanio, unalihitimisha pale unapotupa uwezo na nafasi ya kuweza kugusa maisha ya wenzetu kwa kutenda yaliyo mema, kuyakumbusha yaliyo mapenzi yako. Basi tukikusihi kwa unyenyekevu asubuhi ya leo, tunapogawana wema wako, sisi sote ambao umetuunganisha hapa katika familia hii moja ya Radio Maria, basi wema wako uwe nasi tuweze kufurahia maisha yetu hapa ulimwenguni, na zaidi tuweze kufurahi kwamba tumeyajua yaliyo mapenzi yako na tuyatia bidii kuyaishi. Basi fungua fikra zetu na nyoyo zetu tuweze kuona na kuhisi matendo yako mema na tuyahubiri. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Yeah, Bwana Godwin.
Naam.
Wajua kwa muda sasa wa siku kama 4 hivi tumekuwa tukiongea kuhusu kuingizwa katika Ukristo.
Naam.
Tulisema vile vile ni kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Sio tu kuingizwa, wajua ni sawa ni kuingizwa sawa kwa sababu umekuwepo sawa, lakini sasa hili ni familia mpya. Na hata katika tuseme different communities, kuingizwa pale katika ile community vile vile kuna semekana ni kuzaliwa. Maana haujakuwa pale pale mbeleni. Kwa hivyo wewe ni mgeni mchanga, basi unahitaji kuingia pale sawa, uanzie pale katika uchanga, uzidi kulewa lewa lewa mpaka hatimaye basi uweze kujisimamisha, waona. Basi hata safari mpya hakika, ndio nini mwafaka, uelekezi mwafaka.
Naanza safari mpya.
Na sasa basi ingawa tunasema ni kuingizwa katika Ukristo, vizuri tuseme ni kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Kwa kizungu tunasema initiation.
Initiation.
Initiation. Basi unaingizwa sawa, lakini ndio tumesema vile vile ni kuzaliwa. Maana umeanza maisha mapya, na haya maisha mapya ndio yaanza, lazima basi uweze kuyatambua ama kutambua jinsia wale wanaoyaishi wanatamani uishi vipi. Pale ndipo itakuwa na maana. Na tena wanasema hivi, we mwenyewe haukuvutwa na mtu, ulivutwa na mtu?
Hapana.
Ulisurutishwa?
Hapana.
Mwenye ulitamani. Kwa sababu gani? Kuna kale kauzuri kalioko ndani yako na kanatafuta uzuri mwingine ulioko katika ulimwengu, ndio sasa ule uzuri uje pamoja, ulioko ndani yako na ulio katika ulimwengu. Unapata kumbe huu uzuri utafikiana nitakapoweza kuishi pale ambako imani yangu inanielekeza, pale ambapo naweza kujielezea pasipo kuwa na wasiwasi, unaona?
Inanielekeza.
Na kule kujielezea sana sana kunaafikishwa na kuweza kulinganisha maisha yetu na Kristo. Unaona? Ndio basi tunapoongea kuhusu kuingizwa katika Ukristo, lazima tuwe na ile jinsia ya tendo moja la Kristo kwa watu wake wale ambao wanataka kujigawa kwao. Na ndio tukasema ni kwa njia ya sakramenti. Kwa sababu tulisema sakramenti ni tendo la Kristo ambalo laafikishwa katika amana kwa njia ya kanisa lake.
Ya kanisa.
Unaona?
Naam.
Asili yake lazima ni katika maandiko matakatifu.
Naam.
Tendo hili lazima liwe ni jambo ambalo linagusia mtu upande wa nje, ile tunasema you can the external senses. Unaweza ona na macho, unaweza gusa, lakini hakuna kitu ya ulimi inaitwaje? Kuonja. Ni kugusa tu na kuona na macho, lakini tunasema ni ile external senses. Lakini neema ambayo hili jambo la kujalia ni la undani, la kiroho, yani la kiroho, huwezi liona, huwezi ligusa. Lakini kwa sababu ya imani unajua kwamba tendo la Mungu limeingia ndani yangu, unakuwa na kautulivu fulani ukijua kwamba njia ambayo nimeanzisha ndiyo ambayo nastakiwa kuwa. Unaona? Sasa basi unakuwa umetulia pale, umetosheka. Na sasa ndio tunasema tunaposherehekea mambo ya kuingizwa katika Ukristo, natamani sana, nimerudia hii mara nyingi sana, natamani sana kila mmoja wetu ambaye anashahidia haya yakitendeka, na wewe vile vile kuwe na huo mwamko ndani yako, kumbe haya mambo yametendeka katika maisha yangu, kumbe nimezaliwa katika jambo la maana hivi. Unaona, unapotambua vile basi unajifundisha kudhamini Ukristo wako, unajifundisha kuthamini sakramenti ambazo una nafasi ya kushiriki.
Shiriki.
Mwanzo kabisa sakramenti ipi?
Ya ubatizo.
Au ubatizo, hakika ndio hivyo.
Naam.
Wajua ile kitu inanifurahisha tukiwa na Godwin hapa huwa ako alert. Kwa sababu ukimuuliza tu hivi ndio huyo moja kwa moja. Wajua hiyo ndio nini umaridadi wa host ambaye anaelewa nini kinaendelea, unaona? Kuna radha fulani, kuna kazuri fulani kwa sababu unajua hauko peke yako.
Naam.
Na nimesema wacha leo tukae hapa tujadiliane. Maana katika kujadiliana ni ishara ya nini? Ya upendo.
Na nimefurahia sana.
Hakika, karibu sana baba. Mpendo wa Mungu, sio Godwin peke yake ambaye tunajadiliana na yeye, ni wewe vile vile. Kwa hivyo ujumbe wako na utarajia pale nione umeuandika pale ama simu umetupigia hewani. Umetuelezea ni nini ambacho umesikia ama ni nini ambacho kimefufuliwa ndani yako kuhusu sherehe hizi za kuingiza Mkristo katika imani Katoliki.
Naam.
Yamenikumbusha saa hizi kwamba sakramenti ya kwanza huwa ni ubatizo.
Ubatizo.
Ubatizo ambayo unajua saa zingine tunachukulia tu hivi hivi. Kwa sababu wengi labda tulibatizwa walikuwa wachanga.
Kama jambo la kawaida.
Na jambo tu la lazima ingetendeka. Ni kama tu kuamka asubuhi, unajua kwamba mamako atakutayarisha chai kuwa mdogo, sasa kupelekwa kanisani, kwenda shuleni unatarajia lazima upate mwalimu akufundishe.
Naam.
Si lazima haya mambo yatendeke.
Naam.
Ina maana fulani na ya kipekee sana. Na ndio huwa nakumbusha wale ambao tulipata sakramenti ya ubatizo tukiwa wachanga. Ni vizuri ukipata nafasi ya kushiriki maandalizi ya sakramenti, hata kama ni watoto wachanga. Shiriki. Unaona saa zile kuna semina ya watoto ubatizo.
Naam.
Ukipata nafasi shiriki.
Naam.
Kama kuna misa ya ubatizo, unajua kama hata ingawa kanisa imeturuhusu kusherehekea ile sakramenti pasipo misa. Unaweza tukuja pale kwa hall, tunakutana pale, tunaingia moja kwa moja kwa ile adhimisho ya sakramenti yenyewe.
Pasipo misa.
Pasipo misa. Sana sana hatupendi vile. Kwa sababu ina nafasi ingine ya kipekee sana ya Kristo kuja kati yetu katika sakramenti ya Ekaristi. Mbona basi tuanze maisha ya huyu mtoto katika ule utimilifu wa sherehe za kiimani, yani Ekaristi. Unaona? Sasa ukipata nafasi hudhuria. Hata kama mtoto wa jirani yako hamjuani sana, jifanye tumekuja kushahidia. Wajua, katika sheria yetu tunasema kwamba mtu ameruhusiwa kuja kama shahidi.
Unajua huwa napendezwa na waumini wengine.
Unaona?
Kuna wale wakisikia tu kuna ibada fulani ama sherehe fulani pale kanisani huwa wanakuja.
Bara ya kikanisa.
Naam, mara moja tu.
Anakimbia mara moja. Sasa unaona sasa kuna kule kale kauzuri Kristo ndani yake. Unaona anaitwa na hili tendo lingine la Kristo pale katika misa, unaona, na anakimbia mara moja. Ingekuwa vizuri sana kama wengi tungekuwa na hali kama ile, tamanio kama ile, kwamba nafasi ikijileta tu ya kushiriki katika sakramenti yote ile ama sherehe zote zile za kiimani unashiriki. Unaona kama sasa tarehe 6 mwezi ujao, mwezi wa 4, unaona tutakuwa na sherehe, tutakuwa na ibada kuu sana ya daraja ya waskofu. Unaona wengi hawajashahidia hili, wewe mwenyewe umeshahidia, umeshuhudia.
Uaskofu. Nimeshuhudia tu sio ya askofu.
Askofu mgani?
Askofu.
Askofu mgani?
Nilikuwa kwa maeneo ya Samburu.
Unaona sasa. Sasa unaona.
Maeneo ya Samburu.
Sasa unakuwa na bahati. Ni wengi sana ambao hawajashahidia hili. Hivyo nakaribisha mpendwa msikilizaji, mtazamaji unatufuata kupitia Facebook. Ukipata nafasi fuatilia. Unajua Mungu akitujalia kwa redio sawa, sherehe hii tutakuwa tunaieneza moja kwa moja, si ndio? Itakuwa moja kwa moja kutoka pale St. Mary's Msongari, na itakuwa tunafuatilia kwa hewa na vile vile kwa kurasa zetu ya Facebook na YouTube tutakuwa tukifanyia vile.
Msongari. YouTube.
Kwa hivyo kama hutaweza kuhudhuria moja kwa moja katika shirikiana, fuatana na sisi. Lakini kumbuka ndio tuweze kufanya vile tunakuhitaji. Hebu mkumbushe msikilizaji.
Kweli.
Wajua tunahitaji ule msaada wako.
Ndio maana tunasema ni mtu ama wewe kama msikilizaji ni mtu wa maana sana.
Amana sana.
Ndio maana tunakudhamini sana sana sana.
Tukudhamini. Yaani kweli ni kweli, unaona? Ndiye anatuwezesha kuwa hewani. Hata sasa hivi venye tuko hivi.
Ukweli.
Unajua sasa hii kuwa kuhakikisha kwamba stima ipo, mitandao yetu inaendelea vizuri.
Naam.
Mambo kama haya. Hata vile vile una kasauti bwana asubuhi, angaa ulipoamka
Yaani hatuna bills hata na watu wa KPLC ama yoyote ile.
Haya, hatuna bila, hawezi kuitisha chochote, si ndio? Hata watu wa Communication Authority hawezi tudai chochote. Kwa sababu gani?
Naam.
Mpendo wa Mungu, msikilizaji wa Radio Maria, umesimama na sisi, umefanana na sisi. Usisite.
Naam.
Maana yake tungetamani kuendelea. Hata hiyo siku ambayo tunakupa hiyo date, si ni date kwa Kiswahili inaitwaje? Inaitwaje lakini?
Siwezi sema siku ama tarehe, hapana.
Aha,
Lazima kuwe na jina mwafaka.
lazima kuna jina mwafaka. Kwa hivyo msikilizaji unayetusikiliza, tuelezee date ama appointment kwa Kiswahili tunahitaji. Tuambie, tunakupa hiyo appointment hiyo tarehe 6 kwamba twatamani sana kwa uwezo wake Mungu Mwenyezi tuweze kupeperusha hewani kwa redio, kwa Facebook na kwa YouTube.
Naam.
Hiyo sherehe maanake ni sherehe ya maana sana katika kanisa letu. Twatamani kufanya vile, lakini tutaweza tu kwa msaada wako. Kwa hivyo usisahau ile paybill yetu. Gani?
Kumbuka kwamba paybill ni 320015.
Aha.
Najua kwamba kuna wale ambao wanaikariri tu.
Aha, aha.
320015, akaunti unaandika jina lako.
Aha. Mwambie hata anaweza jaribu saa hii, si ndio?
Una nafasi ya kujaribu wakati wowote, hata ukijaribu saa hii tuweze kufurahia kwa pamoja, sivyo?
So, asante sana Bwana Godwin.
Japokuwa labda kutaja, lakini jaribu tu.
Hatutaja jina lako Lakini ukitaka tukutaje sawa tu.
Naam. Naam.
Huwa ni furaha yetu tunapotambua wanaotufuatilia moja kwa moja.
Naam.
Sijui unajihisiaje. Jua kuna mtu asubuhi ambao nimesikia ukiwatambua.
Naam.
Ambao walikuwa wanafuatilia pale. Huwa ni furaha yetu unapoturuhusu tuweze kukutaja. Kwa hivyo tunajua kwamba unatuhakikisha kwamba unatufuata. Tunajua na tuamini kwamba mpo wengi ambao tufuatia kupitia kwa redio. Lakini vile vile tufurahia tunapopata nafasi vile vile ya wewe kuturuhusu tuweze kutaja jina lako. Kwa hivyo kwa sasa basi kama hatutataja, lakini tunajua umefanya kitu, si ndio? Asante sana wapendwa wa Mungu. Basi tulikuwa tunasema kwamba tunazo daraja takatifu. Tukasema kuna ubatizo wafanyika kila wakati katika parokia mara nyingi nyingi. Lakini kabla ya kuendelea kuelezea hayo basi tukuwe na muda mfupi wa kibao alafu tuweze kuendelea kuhusu sakramenti za kuzaliwa. Asante.
Naam, shukrani sana mpenzi msikilizaji. Unayo nafasi ukituma ujumbe, padre mkurugenzi ataweza kusoma. Ukipiga simu naye vile vile ataweza kupokea na uweze kuzungumza na yeye. Nambari ya rafa ni 23405 23405 na mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tupigie simu hewani 011 000 2009. Utuelezee mahali ambapo unatupata.
Pia Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia, nasadiki kwa Yesu Kristu, Mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira, kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa, kafufuka katika wafu, kapaa juu mbinguni, ameketi kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Ndipo atakapotokea kuhukumu wazima na wafu, kwake Roho Mtakatifu, kwa kanisa la Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi zetu, nangojea ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Asante sana wapendwa wasikilizaji, hasa mnaotufuata kupitia kwa redio yetu na vile vile mtandao wa Facebook.
Kuturadhi kidogo tumechelewa wale ambao wako Facebook.
Mhm.
Tumekuwa tukiendelea lakini hatujaenda sana. Tumekumbushana tu kwamba tuwadhamini wale ambao wanatufuata, si ndio?
Naam. Mhm.
Na ni wengi sana ambao wanatufuata kupitia Facebook.
Mhm.
Tuwadhamini mchango wenu wa kimawazo, wa sala na vile vile wa mali.
Aha. Mhm. Ukweli.
Kwa sababu tumesema vile kwamba tunasaidia kulipa bili zetu hapa na pale, na kwa haya yote tunajiandaa ndio tuhakikishe kwamba sherehe zozote zile za kikanisa ambazo tukaribia za kushiriki huwezi kuchelewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukakumbusha Wakristo kwamba wengine walikuwa tufuata kwamba tarehe 6 tutaweza kufuatana tuweze kusherehekea jambo hili ambalo si la kawaida.
Mhm. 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 Si la kawaida.
Maanake sio kila wakati tunapata kwa pamoja.
Askofu wawili kwa pamoja. Kwa pamoja.
Hata mmoja bana huwa si kitu cha kawaida, na si wengi ambao wameshahidia vile.
Eh. Eh. Eh.
Unakumbusha hivi, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kuhakikisha kwamba umeshahidia ukipata nafasi.
Mhm.
Na ukipata nafasi ya kuhudhuria daraja ya upadre, kupata nafasi ya kushiriki ama kuhudhuria tunaita kutabarukiwa kwa kanisa ama dedication of a church.
Mhm. Mhm. Dedication. Mhm.
Na sasa kwa njia kipekee sana sasa ambayo ni nadra, sio kila wakati kupata nafasi ya daraja ya uaskofu.
Mhm. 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 Waskofu.
Na katika sheria tunasema ordination. Tuna mazoea ya kusema consecration and all that, but it is an ordination.
Mhm. Mhm. Naam.
Manake daraja hii daraja takatifu ina hivyo hizo those three levels, kwamba unapewa daraja ya ushemasi, unapewa daraja ya upadri, unapewa daraja ya uaskofu, episcopal ordination.
Mhm. Mhm. Waskofu. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tufuatilie hilo kwa sababu hakuwa askofu,
Mhm. Hakuwa askofu, ukweli.
alikuwa padri.
Alikuwa padre. Mhm.
Na sasa hata ingawa tujaongelea hayo sema kwamba kidogo kuna hali ya upadri huwa umetimilika katika askofu.
Mhm.
Manake kama vile nimekuwa nikisema kila wakati, amechukua nafasi ya nani? Ya mitume.
Mitume. Naam.
Unaona, mapadri sawa, wameruhusiwa kuchukua sawa kuact kama kusherehekea kwa nafasi ya Kristo, lakini sasa kwa ushirika na maaskofu.
Mhm. Naam. Maaskofu.
Unaona? Kwa hivyo hata parokia kwa mfano kwenye tunafanya kazi.
Mhm.
Sasa ile parokia mwenyewe, ile parokia ni nani? Ni askofu.
Mhm.
Unaona?
Askofu.
Kwa hivyo father hawezi fanya tu kitu kivyake, hapana.
Aha.
Hapana. Na ndio tunasema kuna msemo fulani nilikuwa nafundishwa na father mmoja, hata ingawa ametutangulia, Mungu ailaze roho yake peponi.
Mhm.
Sema kwamba palipo askofu hapo kanisa ipo.
Mhm. Mhm. Kanisa ipo. Mhm.
Sitaki kusema kwa Kilatini, lakini kama hatuko hewani kunikumbusha nitakwambia kwa Kilatini. Hapo palipo askofu alipo, kanisa hapo ipo.
Mhm. Kanisa lipo. Naam.
Na hata ukiangalia vizuri sana katika tuseme kuanzia kitabu cha mitume, unaona?
Naam. Mhm.
Baadaye basi katika nyaraka zake Mtakatifu Paulo anapoingia katika kijiji fulani, mji fulani, anapoanzisha kanisa pale, anapokuwa na waumini kiasi, lazima angewaachia mtu fulani awe anasimamia lile kanisa.
Mhm. Naam.
Na kama nyaraka zake anapoandika kwa mfano Timotheo, unaona, haandiki Timotheo peke yake, anaandika lile kanisa lenye Timotheo kwa ule wakati anasimamia.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini kwa sababu yule mlinzi ama anayetunza imani pale ni Timotheo kwa mfano, aliye askofu, kwa sababu ni mtume, na amekuwa mtume kivipi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Amekuwa mtume kwa sababu kwa sala na kuwekelewa mikono ameteuliwa ama ameshirikishwa ile ofisi ya Mtakatifu Paulo mtume, unaona, ama Petero ama mtume mwingine yote yule, unaona.
Mikono. Mhm.
Kwa hivyo tunasema kwamba katika uaskofu kuna utimilifu wa upadre, priestly, office, because he is in the position or he takes the place of an apostle. He is an apostle.
Naam.
Unaona? Sasa moja kwa moja Kristo aliachia kanisa lake nani? Mitume.
Mitume.
Unaona? Kwa hivyo yeye moja kwa moja anaoeleza sasa basi, na ndio basi ndiye peke yake ambaye anaweza peana daraja hata ya shemasi.
Mhm. Mhm.
Sasa ati shemasi yako chini ya padri, kwa hivyo padri waunganike wawili waze, haiwezekani. Hauna ule uwezo.
Mhm. Hata mapadre wa 10.
Hata 10, hata 20, hata 100 hawana. Na yeye askofu sasa, kwa mfano sasa sitaki sana sana kuguzia guzia lile ambalo litaweza kutendeka pale, lakini atainga utakuwa na lazima kukuwe na maaskofu wangapi?
Mhm.
Watatu.
Watatu.
Ndio aweze teua huyu mmoja aliyeteuliwa ndio aweze kupata daraja.
Mhm. Mhm.
Lazima kuwe na ngapi?
Watatu.
Watatu. Lakini kuna yule kiongozi, kwa kizungu tunamuita principal consecrator.
Mhm. Naam.
Lakini hata wao hawawezi fanya hivyo kama hatujasomewa ile we call it mandate, inaitwa papal mandate.
Mhm.
Lazima isomwe. Kwa sababu gani?
Mhm.
Askofu anateuliwa na Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu. Naam.
Unaona?
Mhm.
Kwa sababu sasa naye ni mshirika wake.
Naam.
Unaona?
Naam.
Aha. Lazima amteue.
Naam.
Na akimteua yeye mwenyewe ndiye anapeana ruhusa. Basi na nyinyi maaskofu nyinyi watatu, basi enendeni kwa niaba ya kanisa.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa sio kwa niaba yangu.
Kwa niaba ya kanisa uweze kumpa daraja huyu ndugu yetu ya uaskofu.
Ya kanisa.
Kwa hiyo jambo rahisi. Na hiyo mandate lazima isomwe. Hata mwenye atakuwa kiongozi atauliza, do you have the Pope mandate? Yes. Kwa sababu taomba tu kanisa. Baba mpendwa sana, mama kanisa anakuomba umteue huyu ndugu yetu. Haya nani? Na sasa kwanza anateuliwa, he has to be elected.
Elected.
Sasa kwa sasa tu sawa tunaweza waita elect, but kiliturujia bado. Kwa sababu kuna sherehe ya kuteuliwa. Naona awe sahi ni candidate, basi baadaye atakuwa elect proper katika hiyo sherehe.
Candidate.
Sasa hatimaye
Maanisha katika hiyo sherehe ndiye anakuwa elected.
exactly.
Naam.
Tukianzia hiyo sherehe sasa, wakati baada ya homilia yule askofu sasa mwenye anaongoza ile sherehe anaketi pale anauliza, ehe, basi anateuliwa.
Okay.
Na sasa basi inasemekana atasema uko na Pope mandate? Nasema ipo. Kwa sababu unasema anaomba afanywe askofu, basi akuwe ordained to a bishop, lazima basi ni Baba Mtakatifu ambaye amemteua.
Naam.
Naona basi hakikisha hivyo limetendeka.
Kwa hivyo kama hilo Pope mandate alipo.
Hamna yoyote yule ambaye anaweza fanya chochote, lazima isomwe. Na kuanzia tunasoma kwa lugha ngapi?
2, 3.
Ngapi? Tatu. Lugha ya kwanza, lugha ya kawaida ya sheria ya maagizo ya kanisa, Kilatino.
Gani na gani? Ya kanisa ama Kilatino. Naam.
Lazima isome kwa Kilatino.
Naam.
Na sasa kwa sababu tamaduni zetu ama demography and all that as the archdiocese, we use both languages, English and Kiswahili.
And Swahili.
Kwa hivyo tutasoma vile vile kwa Kizungu, tutasoma vile vile kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Lazima isomwe kwamba hata na huwa anatumia Baba Mtakatifu anatumia lugha nyingine nzuri sana, sema katika mwaka wetu wa waskofu mkuu, during our year of pontificate. Or during, okay, we call him Supreme Pontiff. Unajua jina hili pontiff ni askofu. Unajua hivyo? Askofu. That's why, yes, that's why
Pontiff. Alikuwa nikidhani ni Papa.
Papa anaitwa Supreme Pontiff.
Supreme Pontiff.
Yes. Tunasema kama kwa mfano askofu wetu atatupea yule tunaita pontifical blessing. Atatupea hizo. Ile kitabu anatumia ya mpangilio wa liturujia na nini inaitwa Pontificio.
Okay.
Kwa sababu ni ya mpangilio wa sherehe za kiaskofu.
Naam.
Anaona. Kwa hivyo sasa lazima yeye qualify ni Supreme Pontiff.
Pontiff.
Askofu wa wapi? Kwa sababu pia ni askofu, ako na jimbo lake. Roma.
Roma.
Na ni sasa kiongozi wa ile Vatican City State, unaona. Kwa hivyo lazima isomwe. Nasema katika mwaka wetu huu wa pontificate tumeteua ndugu yetu huyu awe askofu. Askofu wa wapi? Lazima elezwe vizuri sana ni askofu wa wapi.
Naam.
Kwa sababu hawezi pewa daraja ya askofu pasipokuwa na jimbo ambalo unateuliwa kwa ajili yake. Sasa sitaelezea hiyo ingine. Nasikia wenyewe tufuatilie, kwa sababu sitaki kuelezea kila kitu ndio watu wasikatae kufuatilia.
Naam.
Fuatilia hiyo siku ndio uweze kuona yenye itasemekana.
Labda nina swali pale.
Endelea.
Na pengine iwapo kuna labda askofu mmoja tu hawezi akaadhimisha hiyo sherehe.
Hapa hana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna ile kitu tunaita validity and licity, kwamba inalingana na sheria na vile vile kisakramenti ni halali. Kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza fanya ambayo kisakramenti si halali. Kwa mfano nikichemsha maji pale nikuja nibatize mtu nayo ile maji, that water is not living water.
Naam.
Kwa hivyo hata ingawa nitafanya fuatilia kila kitu, kwa hivyo kisheria inaonekana fanya vizuri, lakini kuna
Unaweza kuwa na wale tunaita kama washahidi, witness.
witness.
Ama kazi yao ni gani?
Sasa unajua sasa kuna witness na kuna the actor.
Naam. The actor. Naam.
Yes. Unaona, una mwenye tu anatazama na furahia yanayotendeka.
Naam.
Lakini kwa mfano ni kama tuseme kupata daraja ya upadre. Wale mapadre wako pale, hakuna kitu anaongeza yule padre ambaye anapata daraja. Yule padre mteule ni askofu peke yake ambaye anahitajika.
Askofu peke yake.
Peke yake. Kwa hivyo atakuwa mapadri 100 na askofu mmoja. Atawapea daraja validly ya upadri. So, unaona? Na sasa hata kukuwa na haijachaguliwa ni nani ambaye atakuwa consecrator wa yule wale watatu, wale maskofu watatu. Lazima ikuwe mwanzoni imechaguliwa ni nani, imekubalika ni nani. Basi akiwa ni askofu mmoja hawezi, ama wawili hawawezi mpa mwingine daraja ya Uaskofu.
Uaskofu.
Hajaruhusiwa na kanisa. Haiwezekani.
Mhm.
Kama ile papal mandate haipo, haiwezekani.
Haiwezekani.
Unaona?
Naam.
Hata kule kupata daraja, kwa mfano kuna wale ambao labda wanapata daraja ya upadri mbali na jimbo lao.
Mhm.
Kwa mfano mtu ako shuleni, kama tuseme kwa mfano kama kule seminari, wanapata daraja ya ushemasi, lazima askofu wao apeane ruhusa, awe ameandika kwa nakala, ndio aruhusu askofu mwingine yote yule aweze kuwapa nini.
Mhm. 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 Ameandika nakala pale. Naam. Mhm. Mhm.
Hata sio hivyo peke yake, unaona hata wale ambao wanasoma pale kutangaza neno la Mungu pale kwa kanisa, tunaita lectors, lazima askofu wake apeane ruhusa, huyu mwanangu huyu mwanangu wa kiimani, tuseme kama Mtakatifu Paulo, huyu mwanangu wa kiimani huyu, lazima aruhusu, aseme na huyu mwanangu nimepeana ruhusa apewe ama ateuliwe kuwa lector, mtangazaji wa neno.
Daraja. Mhm. Mhm. Lectors. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Maneno.
Aha, naona. Kwa hivyo kanisa, kwa sababu hawezi pewa daraja kama haujapewa daraja uweze kuhudumia kanisa fulani.
Mhm.
Kwa hivyo hata askofu hawezi fanywa askofu kama hamna ile kanisa ambalo anahudumia.
Naam.
Jimbo, na sio tu kanisa, jimbo.
Jimbo. Jimbo.
Kwa hivyo hata wale maskofu basi kuna lile jimbo ambazo wataweza kupewa.
Mhm. Naam.
Tutasikia hiyo siku. Sitaki kusema kwa sababu hata mimi sijui. Kwa sababu ile ni kazi ya Baba Mtakatifu. Lazima, kwa sababu yeye ndiye amewateua, ndiye amesema wapewe daraja, kwa hivyo anajua ni majimbo yapi ambayo watafanya nini? Watapewa.
Watapewa. Naam.
Basi sijui kwa nini haya mambo ametukujia. Ametukujia tukisema kwamba ni wajibu wetu kama Radio Maria kuhakikisha kwamba msikilizaji mpendwa, sherehe zozote zile na zilizo dhamana katika kanisa tunaweza kukuelekeza na kukushirikisha.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini tunafanya hivi kwa msaada wako. Ndio basi tunakusihi uzidi kukaa nasi, uzidi kutuombea, uzidi kufanana na sisi, ndio basi tuweze hakika kuwafikisha jukumu letu hili la kuweza kukuelimisha wewe na kukumbusha haya mengi na ya maana sana ambayo tayari tuna nafasi ya kukuweza hakika yani kufanana na wewe kuyahusu. Ndugu, sijui unajua tunapoongea kuhusu kuingizwa kanisani, tuachane sasa na hayo mengine ya Saturday.
Naam. Mhm.
Hiyo Saturday ya 6, tuongea sasa.
Naam.
Ongea kuhusu kuingizwa kanisani.
Naam.
Mtu alikuwa wapi wakati huo mbeleni? Kwa sababu tunaongea kuhusu watu wazima.
Mhm.
Ulikuwa wapi?
Naweza sema labda umekuwa tu ukikuja kanisani pengine, Mhm.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini haujaweza kushirikishwa kikamilifu katika imani ya kanisa Katoliki.
Mhm. Kikamilifu. Mhm. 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 Mhm.
Labda umekuwa kama spectator tuseme.
Spectator. Ni kweli.
Ama? Mhm.
Unajua tusemeaje, umekuwa kama nani? Nilikwambia kwamba lazima kuna injili tatu lazima zisomwe wakati wa ile takaso.
Naam. Naam.
Injili gani na gani?
Mhm.
Nakumbuka nilikwambia jana.
Naam.
Msikilizaji, ni injili gani na gani?
Naam.
Tuandikie ujumbe mara moja kwa moja. Hata ingawa tutazitaja tu kwa sababu hatutaweza kungojea, lakini acha tuone kama unakumbuka ni gani na gani.
Mhm. Naam.
Tukasema kwamba
Ya kwanza labda ya kuangazia, labda kutukumbusha kwamba huyu Yesu ndiye maji ya uhai, na hivyo basi tunaweza kusoma ile kisa cha mwanamke Msamaria.
Maji ya uhai, si ndio? Aha, aha. Good.
Naam.
Mwanamke Msamaria.
The Samaritan woman.
Sasa Samaritan woman.
Aha.
Sasa jiweke katika viatu za huyu mama.
Naam.
Huyu mama amekuwepo. Amekuwa akiendelea na maisha yake vizuri.
Ukweli.
Kweli.
Mhm.
Hii haikuwa siku yake ya kwanza ya kuchota maji katika kile kisima.
Mhm.
Na hata kidogo majivuno, anasema kwamba hiki kisima tuliachiwa na baba yetu Yakobo.
Mhm. Yakobo. Mhm.
Ile hali ni Msamaria. Unajua kwa wakati huu unapoongea kuhusu Samaria ni ule upande wa juu wa Israeli, the old now, ya Israeli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na baada ya mwaka wa 722 BC ni kwamba Wasiria waliweza kuingia kule wakavamia ule mji, wakatawanya Waisraeli, wakatawanya na kisha kwamba wameisha, kwa sababu ni watu wenye tabia mbovu mbovu, yani tuseme ni wakatili.
Mhm. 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 Mhm.
Wanahakikisha kwamba wakiwachukua tu kwa huu mji hawaruhusu mkae pamoja, mnatawanywa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mnaoa watu wa huku wenye wanaolewa na hawa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba zile koo zenu za kitambo zinaisha, so umetawanywa, you have intermarriage, isn't it?
Mhm. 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 Tamaduni. Mhm.
Hizo hamna tena. Kwa hivyo wakati huu wa Yesu hamkuwa na wale wa pure Israel pure, kwa sababu walikuja kule sasa basi wamechanganyikana.
Naam. Naam.
Na hata unasikia tunaambiwa kwamba hawakuwa wanapatana Wayahudi na wa Samaritan, kwa sababu wanawaita wale ni watu wa mataifa.
Samaria. Mhm.
Sisi ni taifa teule, kwa sababu huo upande wa chini walikuwa na bahati. Baada ya uhamisho 585 BC walipopelekwa Babiloni, waliruhusiwa kukaa katika vijiji vijiji vijiji. Naona na huko ndiko walianzia zile tunaita synagogues ambazo mpaka kwa sasa bado zipo.
Mhm. Naam.
Kwa sababu ni kama jumuiya za sasa. Kwa sababu wale watu wako katika ujirani, wanaingia pamoja, wanasali pamoja. Kwa hivyo waliporuhusiwa kurudi kwao wakati wa kiongozi Cyrus, King Cyrus and all that, So wao waliweza kurudi katika hali yao. Tuambia kwamba of course tuna wakati wa kujenga lile taifa, temple inajengwa upya, ukuta unajengwa upya na mambo kama hayo. Kwa hivyo bado wao walikuwa wanadhania sisi ni safi, sisi ni Waisraeli safi, hatujachanganyikana. Na ndio basi wanasema hatuwezi changanyikana, na ndio kuna ile madharau madharau, unaona. Lakini sasa huyu mama amekuwa akiishi maisha yake, lakini anajua kwamba hiki kisima ni cha baba, anasema baba yetu.
Naam.
Wengine wanasema si baba yenu. Kama mtoto mdogo kimbia, si yango yenu, yango wetu. Unaona? Si baba yenu, ni baba yetu sisi Yakobo. Hata kisima ni alifanya nini?
Yakobo.
Kwa hivyo kidogo ndani yake kuna, tuseme there is a trace, kuna kalama fulani katamaduni za Kiyahudi. Unaona? Na kafuraha fulani kwamba anahusishwa na taifa hili la watu teule, maana yake Israel, Jacob who is also Israel, is God with his people and all that. Lakini bado ako katika giza fulani kwa sababu hajapata ukweli mtimilifu.
Naam.
Na ndio ambao Kristo basi hapa huyu mama anapoendelea na maisha yake kadhania kwamba amefika, anapoongea na Kristo punde tu anatambua, kumbe nimekuwa nikiishi katika giza. Na ndio anauliza, maji haya ni yapi?
Giza.
Si basi unipe haya maji nisione kiu tena.
Naam.
Ashatambua. Na ndio basi hawa ndugu wetu umekuwa ukihudhuria misa, umekuwa ukishiriki katika ibada na mambo kama yale, ukidhania kwamba unanufaika, ukidhania kwamba uko ushafika, lakini kumbe umekuwa katika giza. Kwa sababu gani? Haujashiriki kwa njia timilifu sakramenti ya kutuzaa ama kuingiza katika kanisa, yaani sakramenti ya ubatizo, ambayo tulisema sakramenti ya ubatizo ni lango.
Naam.
Tulisema leo hakuna kuongea Kilatini, lakini tuseme just one statement, eh?
Aha, moja tu.
Vitae spiritualis ianua.
Vitae spiritualis ianua.
Yes. Sawa sawa.
Aha.
Door to spiritual life, ama lango la maisha ama la uhai wa kiroho ni sakramenti ya ubatizo. Maanake unafanywa mwana wa Mungu.
Naam.
Unaona? Vile vile tunasema kwamba ni lango la kukuingiza, lango la sakramenti zingine.
Zingine.
Maanake hauwezi pata sakramenti nyingine yote yote kama ule si hujabatizwa.
Kama hujabatizwa.
Kwa sababu gani? Sakramenti ya kipaimara yatolewa kwa Mkristo Mkatoliki
Naam.
kwa sababu inafaa kuimarisha ambaye tayari yuko na ule uhai ama ile maisha ya kiroho ndani yake.
Naam.
Unaona? Kama haipo basi utaimarisha nini? Hauna uwezo.
Naam.
Sakramenti ya Ekaristi. Hata hao ambao ndugu zetu tutaweza kuwaingiza katika kanisa katika takaso la kwanza, katika kuteuliwa, takaso la kwanza, la pili, la tatu, kabla ya kupata sakramenti yenyewe ule wakati wa Pasaka, tutakuwa tukwambia aya, karibuni mkae nasi ndugu zetu. Na hata ingawa mtaweza kushiriki katika altari ya Bwana, tumtangojea ama kwa furaha tunatarajia kwamba mtashirikishwa hiyo altari wakati wa Pasaka. Tunaomba vizuri sana. Karibuni mkae nasi hata ingawa hamtaweza kushiriki altari ya Bwana.
Ya Bwana.
Kule kitambo kabisa ilikuwa hivi, baada ya sala za waumini wale ambao ni wakatekimeni ambao hawatashiriki altari, wanaambiwa sasa nyinyi na wakati wenu umeisha, tukutane Jumapili ijayo. Sababu gani? Hamwezi shiriki meza ya Bwana, basi mtakuwa mkifanya nini pale? Lakini hizo zilikuwa zile za kitambo. Lakini sasa tuambia kaeni. Kwa nini? Ndio katika kutazama na kufuatilia yale nia yenu ifanywe upya ama itiwe nguvu zaidi, mtamani zaidi kushiriki katika hii meza ya Bwana.
Upya. Naam.
Kwa hivyo mtie bidii zaidi katika kujiandaa. Unaona, mtie bidii katika mafundisho ya kanisa, mtie bidii katika kujiandaa, ndio hatimaye mtakaporuhusiwa kushiriki altari ya Bwana mtapata basi kitulizo cha kipekee sana kwamba huyu Kristo yunasi. Ndio tunasema hivi, walikuwa wapi? Walikuwepo sawa, na walikuwa maisha wanaendelea kama ni kawaida, lakini twataka sasa wakutane na Kristo kama yule mama pale katika kisima, na waeleze kwamba yeye ndiye mwenye kuwajalia umaji ya uhai wa milele. Na hivyo basi waweze kwa uamuzi wao wenyewe, kwa hiari waseme, Bwana, nishirikishe haya maji ya uhai nisije nikaona kiu tena.
Tena.
Na punde tu litakapotendeka kama yule mama, mbio, hata aibu haipo tena. Kujeni muone mtu ambaye yeyote kunihusu.
Tutangaza.
Unaona? Sasa ndilo tusema watafunua vidonda vyao. Hawataona aibu tena kwa sababu ya dhambi zao. Kama sisi ambavyo tunaenda mbele ya Mungu na tunajistaki, kama vile tulisema kwamba katika kujistaki mbele ya Mungu na kutaja dhambi zetu ni ishara ya unyenyekevu kwamba tumetambua pasipo kujifunua kweli kweli mbele ya Mungu Hawezi tuponya.
Naam.
Kwa hivyo hata wao pia kama yule watakimbia kule mjini, sio ati wakimbie huku na microphones wakitangaza, hapana.
Microphone.
Lakini kuanzia pale sasa hawatasita tena mtu kupiga ishara ya msalaba hata katika umati, kwa jina la Baba na la Mwana, Mungu bariki chakula hiki ulichotuandalia.
Naam.
Unaona? Mtu kuvaa rozari yake vizuri ama kupiga baji yake vizuri pana kulingana na kikundi fulani ambacho atakuwa amejiunga nacho, unaona?
Naam.
Hata kupiga foleni pale wakati wa kupokea Ekaristi, hata kwa mazishi.
Naam.
Unajua kuna watu wengine wako na tabia mbaya ya uoga.
Woga, woga.
Tunaenda mazishi na Mkristo amepokea Ekaristi, lakini kwa sababu kuna marafiki zale sijui wanafanya kazi nao sijui soko gani ama gani. Sasa tunapowakaribisha watu wa Mungu, basi jioni tushiriki karamu ya Bwana, wale ambao tumejitayarisha. Unaona, mtu anasita kusimama. Sababu gani? Sasa hatutaki hivyo.
Uoga.
Tunataka huyu mtu akishaingizwa katika kanisa, kwa sababu amepokea sakramenti vile vile akipa imara, unaona, awe na ujasiri wa kushahidia imani yake kwamba wakati wa Ekaristi naweza piga magoti vizuri sana hata kama ni kwa matope, kwa sababu ninajua ni nani huyo ambaye anajongea katika mwaliko wa kuhani.
Awe na ujasiri. Naam.
Ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unapiga foleni pale, naja anapokea Ekaristi takatifu. Napoambiwa mwili wa Kristo, kwa ujasiri naitikia amina, ni yeye kweli.
Amina. Naam.
Naona sasa ndio tukauliza hilo swali, turudia tena. Wamekuwa wapi? Wamekuwepo, lakini kuna giza la kiulimwengu ambalo lilikuwa limefunika nyoyo zao, hakuwa wametambua furaha iliyoko upande huu mwingine, wakati watu wa Mungu wamekubalika katika kanisa.
Naam.
Naona sasa basi tumeanza tukasema kwamba kwanza tunaanzia na lile lango, ni sakramenti ya ubatizo.
Naam. Ubatizo.
Sasa naona kama tutatakiwa kidogo tuguzie ubatizo, tuguzie kidogo, hata ingawa sio leo, lakini tuguzie ubatizo ndio tuone umaridadi ulioko katika sakramenti ya ubatizo, si ndio?
Sio leo. Naam.
Kwa sababu kabla naona nataka kunifukuza, lakini kabla hujanifukuza tukasema sakramenti ya ubatizo tumesema ni lango, sawa?
Naam. Naam.
Kipaimara inatuimarisha.
Tuimarisha. Naam.
Sakramenti ya tatu ya kutuzaa, sababu ni Ekaristi, tunaweza tufanye nini?
Ekaristi.
Inatuhuisha. Sasa chakula chetu ndio kinatupa nguvu. So umezaliwa sawa sawa, umepulizwa, umehakikisha umesafishwa vizuri, umeweza kupumua, unaona, na umenyonyeshwa vile vile.
Naam. Naam. Wow.
Baadaye sasa utaweza kuendelea na
Ndio inatutia nguvu.
natutia nguvu, ndio hivyo sasa.
Naam.
Asante.
Naam, tunapoendelea labda ningependa utusomee baadhi ya jumbe tunapomalizia. Labda tuanzie na hapa.
Aha, asante sana. Kuna
Kumbuka nambari ya rafa ni 23405, mtandao wa WhatsApp 0740566552. Unaweza piga simu hewani 011 000 2009.
Aha.
Naam.
Asante, asante. Naona pale kuna jumbe ambazo zimeingia katika ukurasa wetu.
Naam.
Tunaye ndugu yetu hapa ni nani? Bernard Mukasa. Good morning Subanis. Niko tuned in from Matungulu sub county. Anastasia Dungwa au ni Anastasia, naomba wimbo Bernard Mukasa, utambi ulio pondeka.
Naam. Mwanzo uliopondeka. Naam.
Asante sana Anastasia, asante. Muda ukituruhusu basi tunaweza kuchezea kibao chenyewe.
Naam.
By Father and Subanese tuned Brother Bernard from Eastleigh. Niko hadi tamati. Karibu sana Brother Bernard, Tufurahie. Morning Subanese na Father George following up from the program from Kirita, Christine Githinji. Asante sana Christine, wape watu wa Kirita salamu. Na hivi karibuni Radio Maria tunaenda huko.
Naam. Naam. Wow.
Hivi karibuni. Kwa hivyo Christine, organize watu wako tukue na club huko ya Radio Maria. Unajua kuna nyumbani kwetu. Aha, Haya. Hi, out of topic, but kindly help me. Is it okay during this Lent period to sing while clapping and dancing? Well, clapping, dancing ni jinsi ya kujieleza kama unafanya nini, una wimbo. Kuna nyimbo ambazo ni vizuri itaenda tu na kidogo, kuna kule kufurahia ule wimbo. Lakini kuna zingine, kwa mfano nyimbo kwa mfano za Njia ya Msalaba, huwezi kuwa una clap katika zile nyimbo za Njia ya Msalaba. Lakini kuna kitu labda hapo ningetaka kuongezea.
Naam.
Wakati tunaambiwa kwamba tunapunguza jinsi tunatumia zile ala za muziki, lakini naona kama ile drum to just for the beat imeruhusiwa, just for the beat, sio ile drum set ile kabisa, lakini hapana, ile tu dogo ya kuweka the beat, ama piano vile vile, just a simple to make sure that you get the key and you also keep the melody.
Ala za muziki. Ya furaha.
That is, hiyo imeruhusiwa, lakini isikuwe exaggerated. Kwa hivyo hilo swali itajibika, utauliza ni wimbo gani huo ambao tunaoshiriki, ni wimbo ambao excitement yake inaruhusu dancing and all that, because sio tu kwamba tuna huzuni.
Naam.
Ni vizuri kuelezewa hivyo wakati huu wa Lent, lakini tunachukua muda huu kwa sababu tutakuwa tujitazame huko ndani, tusijieleze tu huko nje sana sana.
Hapana, lakini tukuwe na muda sana wa kujitazama kiundani. Kwa hivyo hamna hasara, si hatia, lakini sasa tuseme kwamba kutalingana na wimbo upi huu ambao basi unaoshiriki, unaona.
Naam. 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 Shukrani sana.
Unaona
Aha. Labda
na kuna
kwa upande wa ukurasa wa Facebook page.
Yeah, tunautie no utie.
Aha.
Asante sana tune from Dandora Jeremy, twashukuru karibu sana.
Aha. Naam.
Teresa Kimuntu from Murang'a. Father George Subanis, good morning, tuned in.
Naam.
Asante sana nasikiza Jacinta Karugi hapa Ruai, Block 10 tuned. Asante sana Karugi Jacinta. Rosela Wauma, amen. Good morning Father Mwaniki, tupo ndani sana tunawakilisha. Twashukuru Rosela, asante sana.
Naam.
Tuna Kaudesia Ayenga from Rugai anategea.
Naam.
Karibu sana Anastasia.
Aha. Aha.
Na ndugu zetu wale ambao basi wameweza kushiriki nasi pale, kuna Edward Patrick Mutioku, tuna Lucy Ndungu, tuna Veronica Kuria, Kandesi Aega tunamtaja pale, Golden JJ, Wellington Frank, Melissa Kipara, Rosera Wauma, Asante Jacinta, Patricia Wanjiku, Caroline, Agnes Nzura, Wycliffe Odiwuor, Awich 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 pa Awich, Asante Teresia na Jeremy Oti Oti, asanteni sana wale ambao wameweza kufuatana na sisi.
Naam. Aha. Vile kuna huyu Moses Mulwani from Mathare North. Good teachings, feeling blessed. Thank you so much.
Asante sana.
Aha. Naam.
Asante, asante.
Naam, naona muda umetupa kisogo. Lakini najua kwamba hapo baadaye.
Ana. Aha. Hapo baadaye. Hapo baadaye naona basa mi naona tu tuna muda mfupi tu, maybe 30 minutes hivi.
Hapo baadaye. Una muda mfupi tu. Eh? Alafu utarejea.
Nitarejea tu, nitarejea, lakini nitakuwa ile studio nyingine, sitakuwa pande.
Naam.
Asante. Haya.
Aha.
Imekuwa.
Naam.
Sasa basi naona pale tuna nani mwingine, tuna Judith. Good morning Subanis, I thank God for everything. Judith Alando from Ruiru, niko ndani.
Naam.
Asante sana. Karibu sana Judith.
Naam.
From Ruiru. Asante sana.
Aha, sijui ni mbaya na simu zetu siku ya leo lakini tutaziangalia.
Imekuwa ikikatika katika. Haya, upendo wa Mungu, poleni wale ambao wamejaribu kutuita kwa simu ikakatika, lakini tutaishughulikia.
Naam.
Maanake huwa ni furaha yetu tunapowasiliana kwa ile njia.
Naam.
Sasa basi sababu naona muda ndio huu umetupa kisogo, tunapoondoka basi niwakumbushe kwamba hatujahitimisha mafundisho yetu ya sakramenti za kutuingiza katika kanisa.
Naam.
Nitaka tu niyataje kulingana na mpangilio, tuseme aje, the right, ama sherehe zenyewe.
Naam.
Sasa kwa undani zaidi ningetamani vile vile kuelezea na kufuatilia sasa ile tunaita catechism, lakini huenda isikamilike kabla ya wakati, maana yake tutaguzia mambo mengine hapa ndani ndani hapa kidogo kidogo. Kama vile tumeonyesha kidogo kuhusu daraja ya waskofu.
Naam.
Tunaweza gusia tu kidogo kidogo. Alafu tutaguzia kidogo ule waraka wa askofu mkuu wakati wa Kwaresma na wakati wa Pasaka.
Naam. Okay.
Unajua kuna wengine tu wanasikia askofu alitoa ujumbe lakini hawajaupata. Sasa basi tutaguzia tu kwa ujuujuu, kwa sababu ni wajibu wetu kama Radio Maria hapa kuhakikisha kwamba taarifa zote za kikanisa basi tunakupasa.
Naam.
Kwa hivyo huwa ni furaha yangu kila wakati tunapounganika pamoja.
Pengine tufungie kwa sala.
Hakika. Lakini tunapo
Labda kwa awamu hii.
ni kweli basi. Awamu ya kwanza ya Rise and Shine. Basi asante sana Bwana Godwin.
Naam.
Tushukuru. Niseme kama Mtakatifu Paulo, tunashukuru Mungu kwa ajili yako, haswa kwa Radio Maria, kazi inayoifanya na wengine tunafanya kazi pamoja na wao hapa katika Radio Maria. Mungu Mwenyezi azidi kutuneemesha na kuwatumia kadiri ya mapenzi yake kuzidi kuhubiri wema wake. Basi sasa basi naomba niweze kuaga kwa kipindi hiki na hatimaye basi tuweze kuungana nanyi baadaye kwa ratiba nyingine. Lakini nikukumbusha vile vile basi twafurahi kwa msaada wako wa sala, msaada wako wa hali na mali, na Mungu Mwenyezi azidi kukuneemesha. Tunapohitimisha, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Basi kabla tujapata baraka msimu huu wa Kwaresma, ambao tulianzia inaitwaje?
Jumatano ya majivu.
Jumatano ya Majivu, unaona.
Naam.
Kwa hivyo tumekuwa kila wakati, kila Jumatano tumekuwa na campaign kutoka kwa promotion department, ambako tunakumbushwa kwamba we save something. Sisi ni wakati wa kujifunga. Sasa tunakuomba msikilizaji mpendwa, unayetufuata kwa Facebook, unayetusikiza kwa redio, ni vizuri kila Jumatano unafunga kitu kidogo.
Jumatano.
Una save madhamiri, unaona? Save madhamiri. Na alafu kisave madhamiri, unajua ile paybill yetu ni 320015.
0015.
So every Wednesday tuna campaign ya Kwaresma.
Save for Mother Mary, tunaita hivyo. Last time tulikuwa December, tulikuwa na Furaha for Baby Jesus, isn't it?
Baby Jesus, naam.
Unaona, na wengi sana mkafana na sisi sana, na tuwashukuru kwa haya yote. Sasa wakati wa Kwaresma vile vile tuwakaribisha, you continue saving for Mother Mary, okay? Kwa hivyo kila Jumatano ungana nasi, na ukichelewa kutuma kitu yako Jumatano, hata Alhamisi unaweza ituma. Sasa unaandika ile Biblia yetu kawaida, ni 320015, alafu pale unaandika jina lako, unaona.
Jina lako, naam.
Basi ndio tuweze kuhakikisha kwamba wakati watu wa Kwaresma tumeenda vizuri na tukiwa na nafasi vile vile nasi vile vile tuweze kugusa maisha ya moja ama wawili, na wewe utatuwezesha kufanya vile. Basi usisahau ku save for Mother Mary. Sawa sawa, eh? Yeah. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana.